Naam, ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kwa neema yake, na tunamshukuru Mungu sana sana kwa upendo na huruma yake kubwa ya ajabu na ya kipekee kabisa. Hii ni neema ya ajabu sana. Mimi nikwambie tu ndugu yangu ambaye unanitazama mahali popote ambapo unapata nafasi ya kuangalia somo la siku hii ya leo, uelewe kabisa kwamba Mungu amekukusudia mema na Mungu amekukusudia maisha mazuri, kwa sababu Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Maisha yetu ni neno. Ukipata neno una maisha, ukikosa neno umekosa maisha. Na ndivyo ambavyo Mungu kwa neema yake amekuleta tena na ameweza kukupa nafasi ya kufungua sehemu ya mtandao wako na kuangalia somo hili ambalo Mungu anatupa siku hii ya leo. Kama ambavyo tumekueleza na hapo chini unaona, mimi ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Emanuel Shemdoe, na kuletea neno la Mungu kutoka kwenye madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya nyumbani kwangu. Hapa ni nyumbani kwangu. Hii ni familia yangu kama unavyoiona hapa, na hapa ni nyumbani kabisa. Kila ambaye ana Mungu anatembea na madhabahu ya Mungu. Na ukitaka nikufundishe pia wewe na ukaa vizuri na Mungu wako, Mungu wako usimwachage kanisani au usikutane naye kanisani tu. Hata nyumbani kwako pia unaweza kukutana na Mungu, kwa sababu Mungu ni omnipresent, anaweza kupatikana mahali popote wakati wowote. Kwa ni muhimu sana kufanya kituo cha nyumbani kwako kuwa pia ni madhabahu ya Mungu, ili Mungu apate kuwahudumia wanafamilia. Kwa mimi, kwa neema ya Mungu nimetenga chumba maalum hiki ambacho ni madhabahu inayokuletea neno la Mungu. Na katika siku hii ya leo tunapoendelea na mfululizo wa somo letu, somo letu ni zuri sana ambalo tumekuwa tukijifunza juu ya unafanyaje unapopita kwenye nyakati ngumu, au mambo ya kufanya unapopita katika nyakati ngumu. Na katika siku hii ya leo ninakuletea somo au kipengele kinachosema ya kwamba unapopita kwenye nyakati ngumu, zingatia moyoni juu ya uhusiano wako na Mungu Baba yako wa mbinguni. Zingatia moyoni juu ya hali yako ya mahusiano yako na Mungu, na hapo amua kufanya toba ndani yako na kurudi kwa Baba yako. Zingatia moyoni. Nataka hili liwe neno kuu katika somo hili, kuzingatia moyoni. Kwa lugha nyingine kufikiri moyoni, kwa lugha nyingine kugeuka moyoni, kwa lugha nyingine kuacha kile cha moyoni. Na katika jambo hili tutaangalia mfano kwenye neno la Mungu kwenye kitabu hiki cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka mstari wa 24, lakini pia tutaangalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura hii ya 5, sura ya 5 mstari wa 17. Na Biblia inasema hivi: hata mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na katika kitabu hiki cha Luka sura ya 15, Luka sura ya 15 kuanzia mstari ule wa 11, Biblia inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyote. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, babaye alimuona, akamwonea huruma, Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu ambaye unanitazama, jambo au wazo ambalo nataka kulileta ndani ya moyo wako ni juu ya maisha magumu au juu ya vipindi vigumu ambavyo watu wanapitia. Na kwenye maisha nimekueleza kwamba pagumu hapadumu, lakini pagumu papo. Kwa vyovyote vile kwenye maisha kuna siku moja utakuja kupitia kwenye mazingira magumu kimaisha. Na hata katika hali ngumu bado Mungu anabaki kuwa Mungu, lakini hata katika hali ngumu bado unayo nafasi ya kufanya kitu. Yaani unacho cha kufanya hata kwenye mazingira magumu ya kimaisha, unacho cha kufanya. Ndio maana nazungumza na wewe ambaye pengine umepata nafasi ya kupitia somo hili kwa namna ya tofauti tofauti, lakini katika kupitia hili somo umegundua kwamba inawezekana unapita kwenye hali ngumu ya kiuchumi, unapita kwenye hali ngumu ya kimaisha, kwenye ndoa, kwenye kazi na maeneo mbalimbali. Na leo Mungu anakusemesha wazi wazi kupitia neno lake kwamba katika hali ngumu zingatia moyoni. Kwa lugha nyingine, sikiliza moyoni. Katika jambo hili na katika mfano huu ambao pengine kama wewe ni msomaji wa Biblia utakuwa unafahamu, alikuwepo mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa na watoto wake wawili, na wale watoto wake mmoja alisema, baba, nipe sehemu ya mali yangu. Na alipohitaji sehemu ya mali yake, kwa maana ya urithi wake, kwa lugha nyingine ametaka urithi kabla baba hajafa au kabla baba hajaacha urithi. Huyu mtoto akasema, nipe urithi mzee. Mzee akaona isiwe tabu, kwa sababu ni haki yake urithi, akampa ule urithi. Lakini hakumpa yeye tu, akampa pia na yule mtoto mwingine wa pale nyumbani, pamoja na kwamba hakuomba, lakini akampa. Na Biblia inasema huyu bwana akaondoka akaenda nchi ya mbali, kama vile ambavyo unaweza ukatoka Tanzania kwenda na fedha ambazo ni za baba yako au urithi wako ukaenda nao Kenya, Mombasa, Mwanza huko, ukaenda nao Uganda au ukaenda Marekani, Uingereza na nchi nyingine, akaenda nchi ya mbali. Au kama vile ambavyo unaweza ukawa umepewa urithi wako wa mashamba kule kijijini, ukaamua kuuza ng'ombe, mashamba na kila kitu, ukaamua kuja mjini Dar es Salaam. Huyu bwana akaondoka akaenda nchi ya mbali, na alipoenda nchi ya mbali huko akatapanya mali, Biblia inasema kwa uasherati. Kwa lugha nyingine, hakuwa na maisha mazuri hata baada ya kwenda huko kwenye mji mwingine, kwenye nchi nyingine. Na katika nchi ile njaa kuu ikaingia. Naomba unoti hapa, njaa kuu ikaingia. Na baada ya njaa kuingia, akashikamana na mtu mmoja mwenyeji wa ule mji. Aliposhikamana na yule mwenyeji wa ule mji, wakachukuana. Akamwambia, bwana, mambo yameshakuwa magumu, twenzetu. Wakaondoka. Kazi iliyopo hapa bwana ya haraka haraka ni kulisha nguruwe. Akamchukua akaenda kufanya naye kazi kwenye kulisha nguruwe. Na alipofika kwenye kulisha nguruwe, wakati anaendelea kulisha nguruwe kwa kiwango cha kula chakula kile cha nguruwe, akazingatia moyoni. Akazingatia moyoni. Akasema, watumishi wangapi wanakula kwa baba yangu? Nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, nisamee, nimekosa, mimi ni mwana wako, nifanye tu kama sehemu ya mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye mfano huu na kwenye jambo hili la huyu mwana mpotevu kwa lugha nyingine, lakini pointi kubwa ni kuzingatia moyoni. Na jambo ambalo nataka ujifunze kwa habari ya mwana mpotevu, kwanza kitu ambacho watu wengi sana pengine wamesoma au hawakufikiri ni kwamba huyu mwana mpotevu, kitu ambacho watu wengi hawajui, si kwamba yeye peke yake ndio alipewa urithi. Walipewa urithi wote, yeye pamoja na ndugu yake. Hiyo namba moja. Namba mbili, lazima uelewe huyu Kijana kudai fedha yake au kudai urithi wake kudai urithi wake halikuwa kosa, kwa sababu kama ni mtoto amestahili urithi. Kosa lake ni kuchukua urithi kabla ya wakati. Kwa hiyo pengine alikuwa na mawazo mazuri sana kwamba nitakapopata urithi huu ambao baba amenipa urithi wangu, acha nikaanzishe maisha yangu mengine, kama vile ambavyo kuna watu ambao wametoka kijijini wakasema ngoja niende nikaanzishe maisha mjini. Wako watu ambao wametoka mjini wamesema ngoja mimi niende zangu nikalime shamba, nikalime mashamba, mzee nipatie fedha yangu nikafanye hiki na kile. Pengine alikuwa na maamuzi ya kwenda kujiendeleza, lakini alipofika kule mjini, aina ya watu waliokutana nao, akajikuta ametapanya mali. Na alipotapanya mali kwa njia ya uasherati, fedha zikamuishia kabisa. Na alipoishiwa akapita, akaingia na sio tu kwamba huyu ndugu aliishiwa, naomba unielewe hapo, lakini nchi ile ilipata njaa, njaa ikaingia katika nchi ile. Kwa lugha ya leo, hali ngumu ikawepo kwenye nchi. Hata sasa katika majira haya, katika huu mwezi wa 4 mwaka huu 2020, kuna majira magumu ambayo pengine yameweka historia kubwa sana duniani. Nchi imeingia kwenye tikisiko, dunia imeingia kwenye mtikisiko wa kiuchumi. Kuna hali mbaya kwenye mazingira mbalimbali ya kiuchumi. Na mmoja ya mtu ambaye aliathirika katika ile nchi ilipoingia kwenye mazingira magumu ni huyu kijana. Pengine hakuwa amewekeza fedha vizuri, pengine alifanya hayo mambo yote, lakini akaathirika kwa kiwango ambacho mtaji uliisha, fedha iliisha, hakuweza kufanya chochote tena. Na mwisho wa siku Biblia inasema akawa kwenye hali mbaya. Mtoto ambaye alipewa fedha na utajiri mwingi kwa baba yake akajikuta ameenda kulisha nguruwe mpaka anakula chakula cha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali ngumu mbili za huyu mtoto. Hali ngumu ya kwanza ilikuwa ni hali ya kitaifa au hali ya nchi. Nchi nzima iliingia kwenye crisis. Biblia inasema njaa ikaingia katika nchi ile. Kwa hiyo hali ngumu ya kwanza ambayo huyu ndugu alikutana nayo ni economic crisis, the country economic crisis au global economic crisis au the economic crisis in national wise. Tatizo la kiuchumi liliingia katika nchi nzima. Kwa hiyo halikuwa tatizo la kiuchumi kwenye hii nchi, halikuwa kosa la huyu kijana, lilikuwa ni mifumo ya nchi, pengine sijui kosa lilikuwa ni nini, lakini njaa iliingia kwenye nchi. Njaa iliingia kwenye nchi kama jinsi ambavyo sasa njaa imeingia kwenye nchi. Si njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa mahali pa kulala, lakini njaa ya neno. Angalia saizi hali ilivyo ngumu. Tulikuwa tumezoea kushinda asubuhi, mchana, jioni, kanisa liko full. Watu wanakwenda wanasali kila siku jioni, kila siku asubuhi watu wanaamkia kanisani. Lakini sasa hivi ibada lisaa hili limoja Jumapili tu. Tuko kwenye hali ya njaa. Sijui kwa upande wako wewe, lakini kwa upande wangu mimi niliyezoea kukaa kwenye ibada mpaka nisikie nimemshiba, ni shauku ya moyo wangu imeisha. Mimi nina njaa. Nina njaa kwa sababu sipati muda wa kutosha kwenda kufanya ibada ile ya kusifu na kumwabudu Mungu na kukaa vizuri kwa Mungu. Kwa hiyo tatizo halikuwa la huyu kijana, tatizo lilikuwa ni la nchi. Tatizo la korona hakuna mtu wa kumlaumu duniani. Tatizo la ugonjwa huu hakuna mtu ambaye tunaweza tukasema hili ni tatizo kwa sababu fulani. Sisi kama nchi hatuna kosa lolote tulilolifanya. Dunia hatuna kosa tulilolifanya kwa maana ya physical, kosa linaloonekana. Yamkini ni kosa la umaskini, kosa la dhambi ambayo imefanyika, na ndio maana tunaingia kwenye toba. Lakini nachojaribu kukuonyesha, crisis ya kwanza ambayo huyu kijana alikutana nayo ni crisis ya kitaifa. Crisis ya pili ambayo alikutana nayo huyu kijana ni changamoto au hali ya maisha yake. Ghafla mtu aliyekuwa anakula chipsi kuku zege, aliyekuwa anakula chipsi zege mayai, aliyekuwa anakula mapombe, aliyekuwa anakula mavyakula mazuri, ghafla anakwenda kula kwenye nguruwe. Ana hali ngumu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mwana mpotevu maisha yake yalibadilika kabisa kabisa, maisha yake yalibadilika. Na ndicho ambacho nazungumza na wewe. Sijajua impact iliyoko kwenye nchi sasa, Sijajua impact, kwa vyovyote vile kuna impact, kwa vyovyote vile kuna madhara ambayo yameshaonekana kwa mtu mmoja mmoja kutokana na hali ya nchi, kutokana na hali ya kidunia. Pengine ulikuwa unauza vyakula shuleni, saa hizi shule zimefungwa. Pengine ulikuwa unafanya kazi shuleni, saa hizi shule zimefungwa. Pengine ulikuwa unauza vyakula kanisani, makanisa siku hizi wanakutana lisali moja. Pengine kuna mazingira fulani ambayo kwa vyovyote vile mtu mmoja mmoja amepata madhara, na kwa sababu hiyo uko kwenye hali ngumu ya kimaisha. Sasa unisikilize, huyu mwana mpotevu kama asingekutana na hali ngumu asingezingatia moyoni. Kama asingekutana na hali ngumu asingezingatia moyoni. Jambo gani ambalo nataka kuzungumza na wewe mtu wa Mungu ambaye unanitazama muda huu na kusikiliza ujumbe huu? Hali ngumu ikupelekee kuzingatia moyoni. Hali ngumu ikupelekee kuzingatia moyoni. Sijajua umezingatia moyoni kwa kiwango gani kwenye mazingira ambayo tunapitia sasa. Sijui umezingatia moyoni kwa kiwango gani. Angalia huyu mtoto mwana mpotevu. Ngoja tusome alipozingatia moyoni. Maana katika kuzingatia moyoni ilikuwa ni kujirudi, kwa lugha nyingine ilikuwa ni toba, ilikuwa ni kurudi. Akazingatia moyoni. Moyo ulioguswa na hali ngumu unaweza ukawa na mambo mawili. Pengine huyu mtoto angesema bora nijirushe kwenye manguruwe ya nile. Pengine huyu mtoto angesema bora niende huko nikapotee nikaanguke, niende kwenye mito huko nikasombwe na maji mengi. Pengine huyu mwana mpotevu angesema bora niende nikagongwe na gari. Pengine angesema hali imefika mwisho, sitarudi kule tena, bora ninywe sumu nife. Pengine alikuwa ana alternatives nyingi, alikuwa na njia nyingi ambazo zingeweza kumsaidia kuondokana na ile tatizo ambalo amekutana nalo la njaa ya nchi nzima na mazingira alionayo. Na kumbuka, aliondoka nyumbani akiwa amechukua urithi wake, na alipoondoka nyumbani kuchukua urithi wake ni kama kwa lugha nyingine kule nyumbani kulikuwa hakuna chake, kwa lugha nyingine. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu kulikuwa hakuna chake, maana yake alikuwa hana chake. Na mwisho wa siku Biblia inasema hali ngumu ilimfanya akazingatia moyoni. Nataka tuzungumze kile kipengele cha kuzingatia moyoni. Kuzingatia moyoni. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Unisikilize. Kuzingatia moyoni kwa mwana mpotevu ilikuwa ni sehemu ya kuulinda moyo wake. Kwa nini? Alipozingatia moyoni aliingia kwenye toba. Kuzingatia moyoni in a positive way, au kuzingatia moyoni katika hali nzuri, inakupeleka kwenye toba. Kuzingatia moyoni, mwana mpotevu yeye alizingatia moyoni akaingia kwenye toba. Ukizingatia moyoni, Mungu anaweza akakusaidia ukaingia kwenye kitu kingine. Huyu aliingia kwenye toba kwa sababu alishagundua kwamba kuna mahali alikosea na akarudi kwa baba yake. Lakini inawezekana wewe ukisema leo ninazingatia moyoni, kuna kitu Mungu atakichipusha ndani yako. Kwa mwanampotevu alipozingatia moyoni, alipozingatia moyoni akachipushiwa toba. Wewe ukizingatia moyoni unaweza ukachipushiwa kitu kikubwa sana. Yamkini utakapozingatia moyoni, Mungu anaweza akakukumbusha mahali ambapo ulikuwa umeweka akiba. Ukizingatia moyoni, Mungu anaweza akafungua mlango mwingine au njia nyingine. Kwa hiyo katika kuzingatia moyoni, kuna kitu kikubwa sana huwa kinatoka. Tuangalie huyu mwana mpotevu alipozingatia moyoni, toba yake ilikuwaje? Angalia, ili ni kuzingatia moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, na jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma katika mstari ule wa 17, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Kwa hiyo kilichotangulia ilikuwa ni kuzingatia wapi? Moyoni. Alipozingatia moyoni, alisema, akajiuliza maswali, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Alipotubu akasema nitaondoka. Alipozingatia akasema nitaondoka. Moja, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaenda kwa baba yake. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Leo katika somo hili, wewe ambaye umepata nafasi ya kutazama somo hili, pengine umetapanya mali kwa ulevi, uasherati na uzinzi, pengine kwa wizi na mambo mengi sana, na kuomba leo zingatia moyoni. Zingatia moyoni. Huyu Mabadiliko ya maisha yake kutoka kwenye umaskini kwa kiwango cha kula nguruwe kwenda kwenye maisha mengine ya baba yake, maisha mazuri. Angalia alichokisema, watumishi wangapi? Maana yake kwa baba yangu kuna utajiri mkubwa kuliko hapa nilipo. Kumbe maisha ya dhambi yanaweza kukuingiza kwenye umaskini kwenye maisha yako. Na katika hiyo hali ya umaskini, Mungu anachokuita au wito Mungu anaokupa leo ni kukuambia hali ngumu ambayo unapitia kwenye maisha yako, usikimbilie kulia, usikimbilie kujiumiza, usikimbilie kufanya chochote. Zingatia moyoni. Huyo alipozingatia moyoni akagundua kuna utajiri mkubwa sana kwa baba yake kule, ambao pamoja na kuchukua urithi wake hakuweza kumaliza ule utajiri wa baba yake. Akazingatia moyoni, akasema nitarudi kwa baba yangu. Sijui unapita kwenye changamoto gani wewe ambaye unanitazama sasa. Pengine ndoa yako imeharibika, pengine una hali ngumu kwenye ndoa, pengine una hali ngumu kiuchumi, pengine una hali ngumu kwenye kazi. Zingatia moyoni, zingatia moyoni. Pengine utazingatia moyoni mwako katika hiyo hali ngumu ya kazini kwako. Baada ya kuzingatia moyoni, Mungu ataanza kukusemesha maneno ya kusema, utajikuta aha, kumbe naweza kuanzisha kazi yangu binafsi, kumbe naweza kufanya kitu changu binafsi. Utagundua kumbe una kipawa ambacho ulikuwa hujawahi kukijua mwanzoni. Huyu mwana mpotevu aligundua kumbe anaweza kufanya toba kweli kweli. Na wewe katika kuzingatia moyoni, Mungu atachipusha, atafanya ugunduzi mpya. Na Biblia inasema hali ngumu ikamkumbusha mwana mpotevu kuzingatia moyoni. Je, wewe ukipataga hali ngumu huwa unakimbilia nini? Watu wengi sana tukipata hali ngumu huwa mara nyingi tunakimbilia kwenda kutubu kabla ya kuzingatia moyoni. Wapendwa, mpendwa katika Bwana ambaye unanitazama saa hii, pengine ni familia mnanitazama, naomba unielewe jambo hili la muhimu sana. Katika kuzingatia moyoni, watu wengi sana akifanya dhambi anakimbilia kanisani, well and good, sawa, lakini kesho anarudi tena kuifanya dhambi. Hapa nakuambia hivi, unapogundua umefanya kosa, kabla ya kwenda kimwili, nenda kimoyomoyo. Nenda kimoyomoyo. Huyu mwana mpotevu alienda kimoyomoyo. Kwa lugha nyingine, mwana mpotevu alifika kwa baba yake kabla mwili wake haujafika kwa baba yake. Moyo wake ulifika kwa baba yake kabla mwili wake haujafika kwa baba yake. Kwa lugha nyingine, toba yake ilitangulia kwanza mwanzoni kabla toba yake ilitangulia kwanza mwanzoni kabla ya kitu kingine chochote. Na acha nikuambie, kuzingatia moyoni ni daraja la kukupeleka kwenye maisha mapya. Kuzingatia moyoni ni daraja la kukubadilishia maisha kwa ujumla kabisa. Angalia, tumesoma kwenye kitabu hiki cha waraka kwa Mtume Paulo sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasemaje? Inasema hata mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa kiumbe kipya. Maana yake ni nini? Huyu aliye ndani ya Kristo anazungumzia mtu ambaye alishazingatia, akakubali kurudi, akaamua kwenda. Akaamua kwenda. Anazungumzia mtu ambaye tayari alishazingatia moyoni na tayari amehama akaenda. Tayari yuko kwa baba yake tayari. Mungu anapokupa wito hapa, anataka kukubadilishia maisha. Anasema hata mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa nini? Mapya. Huyu mwana mpotevu, ya kale ya uasherati, ya kula na nguruwe na kuambatana na wenyeji wa mji na maisha magumu kwenye ule mji, njaa iliingia kwenye ile nchi, aliacha uasherati, aliacha njaa, aliacha marafiki wabaya, aliacha maisha magumu, akaenda kwa baba yake kwenye utajiri mwingi. Na ndicho nachokueleza, kwa baba yetu mbinguni kuna utajiri mwingi. Hebu naomba unisikilize mtu wa Mungu siku ya leo ambaye ninakuhubiria na wewe ambaye unanitazama sasa. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushauri katika Kristo Yesu, kama uko kwenye mazingira magumu, yakusaidie kuzingatia moyoni, na unapozingatia moyoni, rudi kwa Yesu. Yesu anakuita. Hapa anapozungumza juu ya hata mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Ukisoma kwenye Biblia mbalimbali, ngoja nikuonyeshe kwenye tafsiri moja hiyo, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Ngoja nikuonyeshe Kiingereza kimoja. Anasema hivi, therefore if any man be in Christ, he is a new creature, au he is a new creation kwa lugha nyingine. The old things has passed away and all things are become new. Nataka nikuonyeshe lile neno he is a new creation. Biblia nyingine inasema he is in a new world.
He is in a new world. Kwa hiyo mabadiliko, kuingia katika maisha mapya baada ya kuzingatia moyoni, kuna mambo mawili Mungu anakufanyia. Kwanza, anakufanya kuwa new creature, maana yake anaanza kukutengeneza kwa upya ule uumbaji na uharibifu uliotokea ndani yako baada ya kuingia kwenye dhambi. Mungu anakutengenezea maisha mapya. Lakini pia ya pili, unakuwa na ulimwengu mpya kwenye maisha yako. He is in a new world. Mungu anakubadilishia maisha kabisa. Acha nikuambie, sisi wengine Mungu ametutoa huko. Wako vijana wengi ambao wanafanya nao huduma, watumishi wa Mungu ambao walikuwa kwenye mazingira magumu sana, wana historia ngumu sana ya maisha yao. Huyu mwana mpotevu Biblia inasema alitapanya mali kwa uasherati. Walikuwepo kina Rahabu ambao walikuwa ni kahaba wa mji, changudoa mkubwa ambaye anakaribisha watu, ambaye alikuwa anakaribisha wanaume wanakwenda kulala kwake na wanalala naye na kumpa fedha, na alikuwa tajiri. Lakini pamoja na ukahaba wa Rahabu, ilipofika mahali pa Mungu, Rahabu imani yake ndio ilimsaidia. Imani yako inaweza ikakuondoa kwenye uchafu mwingi sana ulionao kwenye maisha yako. Wito wangu leo nao kuambia ndugu yangu ambaye unanitazama, wito wangu leo mkubwa ni wewe kutengeneza maisha yako. Wito wangu mkubwa ni wewe kufanya toba, ni wewe kuzingatia moyoni. Utaishi kwenye dhambi mpaka lini? Tunapita kwenye ugonjwa huu mbaya wa korona, tunapita kwenye mazingira haya magumu sana katika kipindi hiki. Rafiki yangu mpenzi na rafiki yangu mpendwa ambaye unanitazama, ni maombi yangu mkubali Yesu. Ni maombi yangu zingatia moyoni mwako. Ni maombi yangu mpe Yesu maisha yako mpendwa. Usimpe tu Yesu maisha kwa sababu unaogopa kufa. Sikuambii hivyo kwa sababu pengine unaogopa kufa na korona. Nia yangu ni kwamba kuna maisha mapya. Huyu mwana mpotevu angefia kwenye banda la nguruwe. Huyu mwana mpotevu angefia kwenye uasherati. Huyu mwana mpotevu angekufa kwenye nchi yenye njaa. Lakini kumbe kulikuwa kuna baba yake mwenye uwezo mwingi sana. Pengine unavuta bangi, pengine wewe ni gay, umekuwa na hali ya ushoga, pengine umekuwa ni hali ya lesbian, ni mwanamke msagaji au unasaga wenzio. Pengine una hali ngumu sana kwenye maisha yako na watu hawajui, lakini Mungu anajua. Mungu aliyekuletea ile clip anaijua hali ya maisha yako, anaijua dhambi yako. Pengine ni mtu unalala na wake za watu, waume za watu, pengine wewe ni mwanaume, ni mume bado unatembea na wanawake wengine, pengine una maisha magumu, una nyumba ndogo, mwanamke wanaume wengine vidumu mnaita sijui, una hali ngumu kwenye maisha yako ya dhambi. Unisikilize, hakuna dhambi inamtisha Mungu. Baba wa huyu mtoto alimkaribisha mtoto wake, pamoja na kwamba anajua mtoto huyu alikosea, alichukua fedha kabla ya wakati wake nikampa, lakini alimkaribisha, akamvalisha vazi jipya, akamvalisha pete ishara ya agano, akamvalisha vazi jipya ishara ya mamlaka na upako mpya, akamchinjia ndama chakula kumfungisha agano la upya na kifamilia. Na ndivyo ambavyo mwana kondoo Yesu Kristo amechinjwa. Huyu mwana mpotevu alichinjiwa mnyama. Wewe Mungu wa mbinguni amemchinja Yesu mwanawe wa pekee kwa ajili yako, ili ukimwamini upokee kwenye maisha yako, atafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unisikilize, usijiulize mtumishi naanzaje. Sikiliza, mahali pa kuanza ni kwenye imani yako. Mahali pa kuanza ni kwenye kuzingatia moyoni mwako. Unapozingatia moyoni mwako leo, mimi nakuambia Mungu atakubadilishia maisha. Mimi nakuhakikishia Mungu yupo kwa ajili ya kukubadilishia maisha. Ni maombi yangu unayenisikiliza, unayenitazama, ni maombi yangu saa hii. Pengine uko peke yako umeweka earphones, pengine uko chumbani, pengine uko mahali watu hawajui nini unachokiangalia, pengine watu wanakuona wewe ni mtakatifu sana, wanakuona pengine wewe ni mtumishi, pengine watu wanakuona kwamba wewe ni mtu wa kanisani, pengine ni mwimbaji kwaya, pengine wanakuona kwamba wewe ni mtu ambaye ni church goer, wanakuona ni mtu wa imani, lakini una dhambi. Una dhambi. Huyu kijana walikuwa wanamuona ni mtu wa fahari nzuri, lakini alikuwa amebeba uovu na dhambi. Wewe pengine watu wanavyokuona nje wanakuona ni mtu mzuri sana na mtu wa heshima na nidhamu kubwa. Mtoto wa tajiri kama huyu alikuwa anaonekana ni mtoto wa tajiri. Pengine wewe ni mtoto wa tajiri, pengine wewe ni mtoto wa tajiri, pengine mna fedha, pengine mna mali, pengine saizi una kazi nzuri, pengine saizi una gari nzuri, umejenga, una nyumba, pengine una maisha mazuri, lakini injili hii inayokueleza, Mungu anasema na wewe, zingatia moyoni mwako. Kuna wakati ambao njaa kuu itaingia.
Kuna wakati ambao utaenda kula na kwenye zizi la nguruwe. Kuna wakati utakosa kazi, utakuwa na kazi ngumu, na haya yote leo unayojitaibisha nayo yatakuwa ni bure. Pengine nayezungumza na wewe tayari umeshafika kwenye hayo mazingira. Mungu anakuita leo, wewe ambaye umezingatia moyoni. Nataka nikuongoze sala leo ya toba. Sasa wewe ambaye unanitazama, nataka nikuongoze sala ya toba. Hii sala itafanyika kuwa sala kubwa sana kwenye maisha yako. Ni sala ya kuzingatia moyoni, kama mwana mpotevu alivyosema kwamba ni watumishi wangapi, nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, nitarudi kwa baba yangu. Pengine unaponitazama hapa, pengine unapoona clip au unapoisikiliza, pengine maisha yako unasema nitafanyaje? Wewe zingatia moyoni mwako. Tena huyu mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, wala hajaenda kumwambia baba yake kabla, wala hakuzungumza na baba yake. Kumbuka, hakurudi, hakuenda kwa baba yake. Naomba tuende taratibu hapa. Alizingatia moyoni, akafikiri juu ya kwenda kufanya toba. Umeona hiyo imani? Alipofika kwa baba yake hakumwelezea maneno aliyokuwa anayafikiri moyoni mwake. Alipofika kwa baba yake alipokelewa. Biblia inasema baba alipomuona kwa mbali akampokea, akamvalisha vazi na pete na akashangiliwa, ikawa ni sherehe kuu kwa sababu amerudi kwa baba yake. Hata kabla hajazungumza na baba yake juu ya toba, baba alimsamehe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nguvu ya kuzingatia moyoni. Nguvu ya kuzingatia moyoni. Unisikilize hapa napozungumza na wewe, huhitaji wala kukimbilia kwanza kanisani kwenda kupiga magoti na kutubu dhambi. Sasa hivi ukianza kuzingatia moyoni, Mungu anakupokea saa hizi kabla hujafika kwake. Mungu anakupokea saa hizi kabla hujaenda kanisani. Mungu anakupokea saa hizi kabla hujaanza kurudi kuimba kwaya. Mungu anakupokea saa hizi kabla hujarudi kuwa msharika au Mkristo wa kawaida. Mungu anakupokea saa hizi tunapozungumza na unaponitazama hapa na unaposikiliza, anakupokea sasa hivi. Huyu mwana mpotevu alipokelewa alipokuwa amekiri kuzingatia moyoni. Nguvu ya kuzingatia moyoni, nguvu ya kuzingatia moyoni. Hebu zingatia moyoni mwako sasa. Takuongoza hii sala. Utakapozingatia moyoni sasa hivi, mimi nakuambia Mungu atakupokea kwa shangwe na mbingu zitasimama, mbingu za mbingu zitasimama kukupokea. Uwe na uhakika kuna vazi umeandaliwa. Huyu mwana mpotevu pengine alikuwa ametoka kwenye banda la nguruwe, alikuwa na mavazi yameloa mavumbi. Mimi nafuga nguruwe hapa kwangu. Alikuwa amepata pengine yuko kwenye banda la nguruwe, pengine amepata nguo yake imechanika chanika, pengine ameshona na mvua, amebeba majani, ana mapumba, ana mauchafu, pengine hana hata viatu au viatu vimekatika katika. Alivuliwa yale mavazi, na ndivyo ilivyo unapokuwa kwenye dhambi, vazi lako huwa linakuwa limevuliwa. Vazi lako lile la kiroho, vazi maana yake ile nafasi yako ya kiroho, vazi maana yake ule utukufu na nguvu ya Mungu, vazi maana yake kile kipawa na nguvu ambayo Mungu ameweka kwako. Unalalamika, kwa nini maisha yangu hayaendi? Vazi. Alipovuliwa vazi huyu kijana mwana mpotevu, akavikwa vazi jipya, akapewa pete, akachinjiwa na mnyama mzuri, na sherehe ikafanyika kubwa. Na ndivyo mbinguni wanavyokusubiri kwa hamu utakapozingatia siku ya leo. Mbinguni wanakusubiri kwa hamu sana utakapozingatia siku hii ya leo. Mungu wangu amekuletea ujumbe huu. Ninazungumza na wewe kama mtumishi wa Mungu. Pokea huu ujumbe, zingatia moyoni mwako. Nguvu ya kuzingatia moyoni ni kubwa sana. Nguvu ya kuzingatia moyoni ni zaidi ya mawazo na fikra za kibinadamu. Nguvu ya kuzingatia moyoni, mbingu zinasikia kabla hujaenda fizikale. Akazingatia moyoni mwake. Na hata hapa napozungumza, pengine utakuja kutazama hii klipu wakati hata kabla sijamaliza na kuanza sala, anza saizi kuzingatia moyoni mwako na kuamua kubadilisha maisha. Kuzingatia moyoni ni kubadilisha maisha ndani, na mabadiliko ya maisha hayaanzagi nje, yanaanzaga ndani kwanza. Kumbuka, hata wazo la huyu mtoto kuchukua fedha au kuchukua urithi wake, hakuna mtu alimfundisha, ni wazo lilitokea ndani. Alipopata hilo wazo huku ndani, akaenda kwa baba yake na akapewa cha kwake. Hata alipopata wazo la kurudi, baba alimpokea tena. Na hata wewe, uasherati, uzinzi, wizi, ulevi na dhambi zote ambazo umezifanya, ulifanya maamuzi yako huku ndani na ukaenda. Mungu hana shida na swala la wewe kwenda na kuharibikiwa na maisha, kwenda na kufanya dhambi. Shida yake ni wewe kuendelea kudumu kwenye dhambi. Shida yake Mungu ni wewe kuendelea kudumu kwenye dhambi. Anapokuita leo kwa lugha hii nyepesi ya upole, zingatia moyoni mwako, rudi na umpokee Yesu kwenye maisha yako. Ni kweli watu wa Mungu, Tunapita kwenye kipindi kigumu kama nchi, tunapita kwenye kipindi kigumu binafsi binafsi, tunapita kwenye kipindi kigumu kama dunia kwa ujumla wake. Ugonjwa hauna dawa, umeteketeza watu. Kila siku taarifa inaonyesha idadi ya watu waliokufa. Lakini katikati ya nyakati ngumu, katikati ya kula, katikati ya nyakati ngumu, katikati ya kula vyakula vya nguruwe, katikati ya nchi ambayo ina umaskini na njaa kuu, katikati ya hapo, zingatia moyoni, rudi kwa baba yako, rudi kwa baba yako, rudi kwa baba yako. Na baba yako kwa hakika atakupokea, atakuvisha mavazi mazuri, atakupokea mwanae mzuri, atakupa neema tena, atakupa nafasi nyingine tena. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, atasahau yale ya zamani ambayo uliwahi kuyafanya, atayafuta. Huyu mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake, hakuulizwa ile pesa mwanangu uliipeleka wapi, hakuulizwa ulienda kutumia kwa uasherati na uzinzi, hakuulizwa huko uliko kwa ilikuwaje. Alipokelewa kwa furaha na shangwe. Hata leo unaporudi, mbingu zitakupokea. Baba wa mbinguni atakupokea kwa furaha na shangwe, wala hakuna mtu yeyote ambaye atakuuliza huko ulikuwa kuna nini, kuna nini. Pengine wewe mwenyewe utatumika kama ushuhuda kwa ajili ya kuwaponya wengine na kuwarejesha wengine, utakuwa ukiwahadithia maisha yako ya zamani, lakini hakuna kuulizwa. Ni swala la wewe kurudi. Hakuna mtu atakayekuuliza na mbingu hazitakuuliza, lakini watakupokea kwa shangwe na furaha. Ni maombi yangu unisikie na unielewe. Umpokee Yesu sasa awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uchinjiwe ndama mzuri, upewe pete nzuri, uvalishwe vazi zuri, uwe ndani ya Kristo, kwa sababu umeamua kuzingatia ndani ya moyo wako. Acha nikuongoze haya maombi, alafu nitakuombea. Na kama mahali popote ulipo, nakupa nafasi ya kujiandaa. Unaweza ukapiga magoti yako, au unaweza kama unaendesha gari unaweza ukapaki pembeni kwa kumheshimu Mungu, au unaweza ukaamua kama uko kitandani ukashuka chini. Inawezekana uko chumbani uko peke yako, hakuna mtu anakuona. Inawezekana uko kazini, acha hizo kazi unazozifanya kwanza. Hebu weka pembeni hizo kazi, umeweka earphone zako, hebu tumia huu muda kwa dakika hizi mbili, hebu ingia kwenye haya maombi ya kuzingatia moyoni. Kuna kitu kikubwa sana Mungu atakifanya. Alafu ukiwa umeshafanya hilo zoezi, naomba ufuatane na mimi sala hii. Sema: Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeelewa, nimeamini na nimekukubali. Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa moyo wa toba. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakupokea wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu yote. Hata sasa unikubali tena kwa upya. Futa dhambi zangu, ondoa uovu wangu, samehe makosa yangu. Ninakupa maisha yangu, ninaomba unisaidie. Dhambi isinishinde, uovu usinishinde, niwe kiumbe kipya tena kwako kwa ajili ya utukufu wako. Niko tayari e Bwana kurudi tena kwako, unipokee kwa upya. Nimezingatia moyoni na nimekukubali Yesu tena. Nipokee kwa upya Bwana Yesu, nipokee kwa upya Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa uaminifu wako na pendo lako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amesema ndio kwako. Wewe umesema ni furaha mbinguni, malaika wanashangilia mtu mmoja mwenye dhambi akitubu na kurudi kwako. Nasi e Mungu tunaungana na shangwe za malaika wa mbinguni kumpokea huyu ambaye ameamua kuzingatia moyo na kurudi kwako. Baba, ninamuombea, namfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi isimshinde tena, uovu usimshinde tena, awe wako daima. Umshike kwenye maisha yake, umshike kwenye mwenendo wake. E Mungu wa rehema, umlinde na mabaya yote, muonyeshe furaha ya wokovu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakushukuru Mungu maana umesikia sala hii. Kwa utukufu wa jina lako umlinde na uendelee kumdumisha. Valishe vazi jipya la wokovu, apate kukutazama wewe kwa upya, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ikiwa umesali sala hii pamoja nami, Wewe ndio umeokoka. Usisubiri mikutano mikubwa ndio useme nimeenda mbele, nimeokoka. Wokovu hauko kwa watu wengi sana. Wokovu uko kwenye moyo wako. Ikiwa umepokea sala hii na umesali pamoja nami, mshangilie Mungu ya kwamba umeokoka na umempa Yesu maisha. Karibu kwenye ufalme wa Mungu, karibu tumtumikie Mungu kwa furaha. Kwa hakika nitakuombea. Namba ambazo zinapita hapo chini, nitumie message, niambie mtumishi, nilipoona mahubiri haya, nimesali hii sala na nimeokoka. Na mimi ninakuahidia sitatangaza jina lako mahali popote, nitalipeleka mbele za Mungu na kuendelea kukuombea, na utaendelea kuwa mshindi kwenye maisha yako. Acha nikuombee kwenye maisha haya. Ni maombi yangu ya kwamba utakuwa mtu mwema tena, na neema ya Mungu itakuwa juu yako, kwa sababu tunaokolewa kwa neema. Na wokovu wa Mungu ukiwa juu yako, maisha yako yakawe mapya. Na kutakia baraka za Mungu, na kutakia maisha mapya, na kutakia mipango mipya, na kutakia kuongezeka, kuinuliwa, na Mungu wangu akubariki. Basi asante sana kwa kutazama, asante sana kwa kuwa pamoja nami. Asante, karibu sana nyumbani kwangu kabisa, karibu karibu, na Mungu wangu akubariki. Amen.